Nawaletea.
Hata mimi.
Sasa nyinyi niwaulize, na mimi ndio mbunge wenu, na mimi nimesema nitakaa kwa serikali hii ya William Ruto. Nyinyi mnaunga mimi mkono? Kabisa kabisa.
Tunaangalia kazi yako sana.
Mnaangalia kazi.
Hata ukiona tukianza na miti. Ai Mungu, tunakuombea Mungu saa yote kwa hiyo maombi wito.
Kwa hivyo niendelee kukaa hapo na William Ruto. Nikae hapo na yeye. Na nisitoke? Nikae hapo kwa serikali.
Kwa sababu ukikuta kitu kama hiyo unatuletea.
Nawaletea.
Na hata mimi nataka kanyumba kazuri.
Na ile Kanyumba kazuri. Na ile kitu naweza waletea, naweza tu toa kwa serikali. Huko kwa William Ruto. Siwezi toa mahali ingine.
Kabisa kabisa.
Si hii barabara tunatengeneza? Haiwezi toa mahali ingine.
Na wale wasee bado kupata hii pesa. Tindekana na kabio.
Tindekane. Sasa tumekubaliana nikae na William Ruto na niunge yeye mkono. Na anatembea hapa hii wiki ijayo, anatembea hapa. Mtakaribisha yeye?
Kuna ulizaji. Akikuja hata mlete hapa.
Hapa.
Hakuna ndizi.
Hakuna ndizi. Wewe rais unaambiwa na huyu shosho utembee hapa upande ndizi. Ambia rais hivyo akuje hapa apande ndizi.
Nakwambia rais wangu ukuje hapa Begege kwa Wajabi ukule mabichi. Ukule mabichi. Welcome when you are coming.
Ita yeye na jina, ita yeye na jina.
William Samoei Ruto. Welcome to Wajabi's home.
Hapa Mathira.
Hapa Mathira. Mathira Begege.
Sasa rais akitembea hapa, rais akitembea hapa sababu atakao anakaa hapa. Nitaona kama nitaleta yeye hapa. Si umesema kanyumba haikuna?
Hakuna hapa, hata wewe
Hauna nyumba?
Kuja tuende.
Nitaona kama nitaleta rais hapa tutembee. Tuje tutengeneze kanyumba yako.
God bless you.
Ambia rais, ambia rais akuje hapa.
Rais Samuel Ruto, when coming at Wajabi's home,
Ongea.
When coming at Wajabi's home, you are welcome. Welcome with your visitors.
Bas. Koguo ngarehe munene haha. Ngamurehe haha. Nĩmũkaumĩra? O ũguo bange. Nĩngũbanga. Area by. Yeah, we walk. Yeah. Kwa hivyo tumekubaliana tutaombea rais wetu. Rais William Ruto. Tuendelee kumuombea ili afanye kazi. Na tutasaidiwa na Mungu, hii kazi ya hii nchi tutasukuma. Na hakuna kazi itakwama.
Amani.
Katiguo. Rĩu mũtigĩreke thiĩ obici ngandĩke ceki ya
Tuliona kwa runinga pale Kiharu, sehemu inaitwa Mjini, ukianzisha mradi mkubwa sana wa ofisi ya administration. Na nilivyokuwa naangalia picha za ule mjengo, zikanikumbusha yale majengo yamekuwa yakijengwa hapa Wundanyi na Mheshimiwa Mwashako. Ukienda kule Mgambonyi, watu wa Mgambonyi wanafurahia ile kazi kubwa ambayo mheshimiwa anafanya.
Kweli kabisa.
Ukienda hapa Mbauro, watu wa Mbauro wanafurahia ile kazi ambayo inafanya. Na jana mheshimiwa pia alikuwa sehemu ya Kishushe, tumeona kule Mkanyata ile kazi imefanyika pale. Lakini tukiangalia angalia ile kopi ya ile ofisi na hizi majengo zinajengwa na Mheshimiwa Mwashako, naona kama ulitukopea kidogo.
Lakini kwa sababu umetukopea kwa uzuri, tunakuombea uendelee hivyo hivyo. Lakini jambo la kunikasirisha ni kwamba tunajua kwamba ulijengea administration ofisi, lakini watu wenyewe ambao walikuwa wanahusika wa ile ofisi walikatazwa wasije. Mimi yangu nitakwambia ndugu Nyoro, kanyaga hapo hapo. Wewe hakuna mtu amekuandika kazi, haujaajiriwa kazi, don't report to anyone. Wewe allegiance yako ni kwa watu wa Kiharu. The same way namwambia Mheshimiwa Danson Mwashako, hata wewe hujaajiriwa kazi na mtu. Kazi yako wewe umeajiriwa na hawa watu wa Wundanyi.
Kweli kabisa.
Wakisema uende left, Wundanyi wakisema uende left, wewe utaenda left. You don't have to consult anyone. Na nikiangalia hivi hii sura, vile nyinyi ni vijana wadogo, na kulingana na vile ninaona hii nchi inaenda, naona kama kuna wazee fulani itabidi waende nyumbani ule muda ukifika. Na wale wazee wakienda nyumbani, mimi sina shaka, naona hapa ni kama tuko na president na makamu wake. Wundanyi oye! Wundanyi oye! Watu wangapi wanakubaliana na mimi? Nione kwa ishara ya mikono wale wanakubaliana na mimi. Sasa wakati mnaendelea kupanga mambo ya 2032, mimi ikifika 2027 kwa neema ya Mungu, mimi nitaendea kiti ya senator wa Taita na Taveta. Kwa hivyo naomba muniunge mkono nyinyi viongozi, ili ikifika 2032 mkiwa mnaomba urais, kazi yenu itakuwa rahisi, manake nitakuwa nina nguvu ya kuwapanga hapa chini. Chakwanye wandu hapo. Chakwanye nguchetana. Chakwanye nguchetana. Viongozi wa dini walioko hapa, nikimalizia, ninaomba ikiwezekana siku ya leo wakati tunafanya hili exercise ya kupeana basari, ninaomba mchukue nafasi muweze kuwaombea hawa viongozi wawili ili Mungu aweze afungulie njia zao. Ikifika kule mbele Mungu akutane na matamanio ya mioyo yao. Asanteni sana, Mungu awabariki sana watu wangu.
Asante ndugu Chakwanye. Mmemsikia Chakwanye? Senator incoming. Mjitayarishe. Naomba kumkaribisha Mheshimiwa Mwatate Anko, karibu. Makofi kwa Mheshimiwa Anko.
Asante sana Mheshimiwa rafiki yangu Mheshimiwa Mwandao. Ndindi oe! Ndindi oe! Mwashako oe! Mwashako oe! Mwashako oe! Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Kennedy almaarufu ni Anko. Mimi nami ni MCA wa Mwatate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa heshima ya walimu wote na viongozi wote wako hapa, pamoja na heshima ya rafiki zetu ambao wanafanya media na wananchi wote, Moko Binana, Yesu akaswa. Asante sana. Mimi nimesimama hapa kiongozi wa Mwatate nikimpongeza sana rafiki yangu ambaye nimesoma naye shule moja, Dr. Agri, ambaye si mwingine ni Danson Mwashako. Huyu Mwashako mimi nataka niseme kwamba huyu ni kama ni nyota ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu kwa watu wa Wundanyi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mwashako anatembea na Ndindi, mimi nimekuwa pale Murang'a, Bwana Ndindi. Mimi nimekuwa Murang'a hapo wiki ambayo imepita. Na nikaenda mpaka Polytechnic ambayo ni national ambayo iko pale Iyego. Na mimi nimefika pale nikajionea mambo ambayo Bwana Ndindi anafanya mahali pale. Kwa hivyo yangu si ya kuambiwa, yangu si ya kwa mtandao. Mimi nimekuwa pale wiki ambayo imepita. Nimetembea shule kadha wa kadha ambazo nimeziona Bwana Ndindi mheshimiwa amezifanyia kazi. Kwa hivyo nikiona rafiki yangu Mwashako anatembea na Ndindi, mimi naona Wundanyi inang'ara. Wundanyi inang'ara. Yale Bwana Ndindi umefanya pale, ati mtoto mmoja tu ukiwa naye unalipa 1000 na umemalizana na hayo mambo yote. Naona hayo mambo yamekuja Wundanyi. Ndindi oe! Ndindi oe! Mwashako oe! Mwashako oe! Sasa tuseme nini lingine? Kama hatuwezi angalia kijana ambaye anang'ara.
Na kama nyota imeanza kung'ara sasa, basi inamaanisha watu wa hapa hamna budi, hii nyota ni kung'ara mpaka kaunti mzima. Mwashako oye! Ndindi oye! Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana ndugu Anko. Makofi kwa Anko. Asante sana. Basi mimi hapo mbeleni nilitangulia kujiintroduce, lakini kwa wale ambao wanijui kwa majina ni Gennard Mwandao Maganga, na kwa neema Mungu mimi ndio area MCA hapa Werugha, na pia hawa wenzangu waheshimiwa kule ndani wakaamua kuniheshimisha, wakaniweka minority leader. Nataka niseme hivi, kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru pia Waberuga, na pia tuseme ni baraka kupata kiongozi Ndindi Nyoro kuja hapa Werugha. Jamani, hiyo si ni baraka jamani? Werugha simebarikiwa. Na pia tumshukuru Mheshimiwa Mwashako kwa kutuletea mgeni hapa. Pili niseme kwamba kweli ukimwona Mwashako na Ndindi Nyoro, ukiangalia performance yao wote walikuwa pale juu. Performance yao ilikuwa pale top 10. Kwa hivyo ukiona Nkole akitembea pale pamoja, kwetu ni baraka. Na najua ma MPs wote Kenya nzima wanaenda kufanya benchmarking kwa Ndindi Nyoro kwa ile kazi amefanya nzuri. Kwa hivyo kwetu sisi hapa Werugha leo ni baraka. Lakini yote tisa, Mheshimiwa Mwashako na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Unajua hapa leo mimi niko kwangu. Na mimi nitasema vile ilivyo kwa sababu mheshimiwa nakupenda na najua mimi si mnafiki. Unaona hawa watu wanafurahi sana umewaletea basari. Lakini kuna kamkorogo kwa county, basari zetu zinakanyagiwa. Na unajua sheria ziko wapi? Sheria mko nazo kwenu kule juu. Sasa hii tunazungushwa, tunaambia mambo ya koti. Lakini sisi tunajua ni urongo. Na nyinyi mkiwa hapa tunawatuma. Mkienda pale hata ulize wananchi, wanangojea basari ya MCA ama nao wanatembele. Wanangojea, hiyo ndio mudi iko hapa. So mkienda pale mtutetee, muambie kwamba hapa chini watu wanataka basari za county government. Na nakumbuka wakati tukiwa pale Sangenyi, uliongea vizuri Mheshimiwa Mwashako tukiwa pamoja. Unajua tumetembea na wewe sana. Akasema siku hizi hana stress. Basari yake ikitoka hapa na yangu ikitoka hapa, wanafunzi wanashoma nywele. Ama nasema urongo jamani? Si ni kweli? Kwa hivyo mheshimiwa wetu yuko hapa, Ndindi Nyoro yuko hapa, sheria hawa ndio wako nazo. Wakisema hata kesho basari ziachiliwe, zinaachiliwa. Sitaki kuongea sana, leo ni mkutano wako Mheshimiwa Mwashako. Naomba nisimame hapa hapo na nishukuru sana kwa kuwa mmefika. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Wapi makofi mazuri kwa waheshimiwa MCAs ambao wamekuja hapa kwa swala moja la maendeleo. Asante sana Mheshimiwa Mwandao. Naomba kwa sasa wa chief guest ukiniruhusu. Leo ni siku kubwa sana kwa watu wa Wundanyi. Na leo umekuja kwa mara ya pili, tunasema kwa mpigo tena zaidi. Na sasa Mheshimiwa wa chief guest, uko na slogan moja ambayo nataka tuiseme kwa Kitaita. Unasemaga this is Africa and Africa is our business. Mheshimiwa Ndindi Nyoro eh? Mheshimiwa Ndindi Nyoro ah. Sasa huku Taita unajua tutasemaje? Hii ni Afrika na Afrika ni echeni zohori yedu. Yaani hii ni Afrika na Afrika ni echeni zohori yedu. Alafu Mheshimiwa Mwashako ako na slogan moja, anasema nyota ya maendeleo. Yaani kwa Kitaita Mheshimiwa chief guest tutasema nyeri nyeri ya maendeleo. Nini? Nyeri nyeri ya maendeleo. Sasa leo chief guest, tukiangalia kale katika top 10, wewe ni nambari 2, mheshimiwa nambari 9. Alafu Waswahili wakasema siku zote ukitembea na muuza marashi utanukia marashi. Ukitembea na muuza marashi utalifanya nini? Sasa Mheshimiwa Mwashako ni rafiki yako karibu, na leo tunaona Wundanyi inanukia marashi, iko vizuri kwa sababu ya urafiki wenu. Kwa hivyo hatuna budi, huku wanamuita kijana mwepesi, nyota ya maendeleo. Sasa ukiniruhusu wa chief guest, naomba tutasimama, alafu tutasema mambo yanabadilika. Najua huu mwaka wa 2025 mambo yatabadilika. Waliochukua nyota zenu mtaregeshewa.
Sasa nataka tusimame sote kwa heshima kumleta DMM Nyota ya Maendeleo tuweze kuicheza nyimbo hii Mambo Yabadilika.
DJ Ken. DJ Ken.
Twende kazi DJ. Wapi wanaamini mambo yanabadilika kwa sala mikono jamani, wangapi wanaamini? Naomba mmekuja mbele jamani. Naomba tusonge mbele, tusonge mbele waheshimiwa.
DJ Ken.
Twende. Tunakwenda namna hii, tunakwenda hii. 1 2. Yabadilika kwa wema wako. Yabadilika kwa wema wako. Yabadilika kwa wema wako. Haya. Twende namna hii. Haya. Haya namna hii.
DJ Ken.
Atini. Weta. Aha. Haya. Twende. Aha. Twende. Yuko mrejesho. Ati. Twende. Haya, tunakwenda chini sasa waheshimiwa. Twende chini waheshimiwa. Chini chini pale. Chini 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 chini. Wapi shangwe vigelegele? Asante sana Mike, Mike, Mike. Thank you so much, thank you so much. Wapi makofi jamani ya DMM Nyota ya Maendeleo?
Mokwain. Mokwain. Hebu turoguane namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Wundanyi hoye. Werugha hoye. Wow. Chakwani. Wow. Napoilwa. Simanya kwa kina poilo. Lakini napoilwa kwa sababu Bwana adinosa ituku. Ituku isebukana hiyo. Ituku ja mashiniko. Ituku jegora tu chau cha kwa Bwana. Manake leo tunaandika historia. Leo hatuko hapa hivi hivi. Leo tuko hapa kuandika historia. Wimbo ulivyosema mambo yanabadilika. Leo mambo yatabadilika. Safari ya miaka ijayo hupangwa leo. Sasa mambo yatabadilika. Wachungaji, mnasemanga by fire, by force.